Karibu na naitwa Idi Ligongo. Wiki hii tunaangazia mdahalo ambao umeshirikisha wagombea uteuzi wa mgombea urais wa Marekani katika uchaguzi wa baadaye mwaka huu wa 2020. Seneta wa Vermont Bernie Sanders ambaye anaonekana mpaka hivi sasa kuwa kinara baada ya kushinda katika majimbo mawili kati ya matatu na uchunguzi wa maoni kuonyesha kwamba anafanya vizuri hivi sasa kote Marekani. Wagombea wenzake walimshukia vikali wakieleza kwamba siasa zake zinaweza zikamfanya akashindwa vibaya na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa baadaye. Tupate taarifa kamili kwa kile ambacho kimetokea katika mdahalo huo.
Katika mjadala huo uliopeperushwa moja kwa moja na runinga ya hapa Marekani CBS, seneta wa Vermont Bernie Sanders aliulizwa jinsi ataboresha uchumi zaidi anavyofanya Rais Donald Trump, ikitiliwa maanani kwamba masoko ya hisa ya Marekani yamekuwa yakifanya vyema katika siku za hivi karibuni.
What the American people want. They don't want candidates to be running to billionaires for huge amounts of funding. Last year, real wage increases for the
Mapato ya mfanyakazi wa wastani yalikuwa chini ya 1% mwaka uliopita. Maisha ya nusu ya watu wetu yanategemea mshahara kila baada ya wiki. Huo sio uchumi unaowasaidia Wamarekani. Tutaunda uchumi utakaowanufaisha watu wote, sio tu matajiri wanaochangia katika kampeni.
Sanders ameahidi kupanua mpango wa bima ya afya unaowafaidi watu wazee, kuhusisha kila mtu bila ya kuzingatia umri. Lakini wapinzani wake akiwemo seneta wa Minnesota Amy Klobuchar wanadai kwamba mpango wake Sanders utaongeza gharama ya afya na elimu kwa kiwango kikubwa sana.
No, the math does not add up. In fact, just on 60 Minutes.
Hapana, hesabu sio sahihi. Katika kipindi cha dakika 60 wikendi hii alisema hataongeza gharama. Niwaambie kwamba mpango wake utagharimu dola trilioni 60. Je, mipango yake yote itagharimu kiasi gani cha fedha?
Aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden alitumia tukio la mashambulizi ya risasi la mwaka 2015 katika kanisa linalohudhuriwa na idadi kubwa ya watu weusi Charleston kukabiliana na Sanders kuhusiana na msimamo wake wa awali kupinga uundaji wa sheria ambayo ingewalazimu watengenezaji wa bunduki kuwajibika na mashambulizi ya risasi nchini Marekani.
Bernie voted 5 times against the Brady bill.
Bernie alipiga kura mara tano kupinga mswada wa Brady na kusubiri kwa muda saa 12. Sisemi kwamba anawajibika kwa vifo vya watu 9, lakini mshambuliaji hangeweza kupata silaha iwapo muda wa kusubiri kuchunguzwa ungekuwepo, jinsi nilivyokuwa nimependekeza.
Wapinzani wa Sanders pia wamemkosoa kutokana na msimamo wake wa miongo kadhaa kuwahusu viongozi wanaochukuliwa kama madikteta kama Fidel Castro wa Cuba, wakisema atakataliwa na wapiga kura wenye msimamo wa wastani katika baadhi ya sehemu za nchi. Aliyekuwa meya wa New York Michael Bloomberg hata alipendekeza kwamba Sanders alikuwa anatumiwa na rais wa Russia Vladimir Putin.
I think that Donald Trump thinks it would be better if he's
Nadhani kwamba Donald Trump anafikiria kwamba itakuwa vyema zaidi akiwa rais, lakini sidhani hivyo. Vladimir Putin anafikiria kwamba Donald Trump anastahili kuendelea kuwa rais wa Marekani, na ndiyo sababu Russia inakusaidia ili ushindwe na Trump.
Mjadala huo umefanyika masaa 4 kabla ya jimbo la South Carolina lenye wajumbe 54 wa Democratic kuandaa kura za mchujo. Biden ambaye alikuwa mbele katika kinyang'anyiro hicho ana ushindi mdogo sana mbele ya Sanders katika jimbo la South Carolina, lakini wachambuzi wanasema kwamba Sanders anaweza kushinda jimbo hilo na kumweka katika nafasi nzuri kuelekea uchaguzi wa Jumanne maarufu kama Super Tuesday, ambapo zaidi ya wajumbe 1300 watashiriki. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
You do not win South Carolina. You have said that South Carolina will determine the outcome of this presidential race. If you don't win South Carolina, will you continue in this race?
I will win South Carolina.
Asante sana na nasema shukran kwa kuwa nami katika Washington Bureau wiki hii, na usikose kujiunga nasi wiki ijayo ambapo tutaangalia mambo mengi tu yanayoendelea kutoka hapa Washington, lakini vile vile uchaguzi wa mwaka huu wa 2020.